Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni aje mtu wa maini, natumai uko poa na alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Mimi najua unajua kwamba hivi karibuni kuna hizi sherehe ambazo kwamba zinaendelea, na hizi sherehe zimehusishwa na dini za watu ambao kwamba tunaishi nao na tumetangamana nao, lakini kama unavyojua, yasemekana Waislamu hizi sherehe hatufai kuparticipate. Ni kweli mtu wa maini, hizi sherehe si zetu. Kwa sababu gani? Ni sherehe zimehusishwa na dini nyingine, na sisi kwa imani yetu sherehe kama hizi kuna venye haziendani na imani yetu. Kwa mfano sisi hatuamini Mwenyezi Mungu kwamba ako na mtoto ama labda Mwenyezi Mungu alizaliwa na mfano wake. So kwa hivyo wewe kuparticipate katika sherehe kama hizi ni sign kwamba wewe unafurahia na unaona ni kweli, na jambo hili halifai kumfurahisha Muislamu wala kumuexcite. Kwa sababu gani? Katika imani yetu kusema Mwenyezi Mungu ako na mtoto, Allah anasema mbingu na ardhi na majabali yanatamani kupasuka kwa sababu ya ukubwa wa hayo maneno kwamba Mwenyezi Mungu amepata mtoto, na Mwenyezi Mungu si wa kupata mtoto. Yoyote aliye katika mbingu na ardhi ni mja wa Mwenyezi Mungu na wala si mtoto wa Allah. Kwa hivyo brother na sistangu pale nje, hizi sherehe hazihusiani na sisi na si zetu. Mimi nitakupatia mfano. Kwa mfano, uko na rafiki yako si wa dini yako, labda akawa anakula nyama ya nguruwe hapo kando yako, akakwambia karibu. Je, utakaribia? Hapana, bali utamwambia kulingana na imani yangu nyama hii ni nyama ya haramu. Na je, utampongeza umwambie congratulations kwa sababu unakula nyama ya nguruwe? Hapana, hatupongezani, japokuwa hutampiga, hutamkemea, utafanya nini, na hapo ndo tolerance inaanzia. So mtu asikudanganye, tolerance ni wewe kuhudhuria sherehe ambazo kwamba kulingana na imani yako zinapingana nayo. Hiyo si tolerance, hiyo ni kuwa wewe hauna msimamo na maybe haujui imani yako inakwambiaje. Imani yetu haituruhusu kusherekea sherehe kama hizi. Imani yetu haituruhusu kupongezana kwa sherehe kama hizi. Kwa sababu gani? Sherehe hizi zinapingana na imani yetu na zinaenda kinyume na yale mafunzo yako katika Qur'an na Sunna. Japokuwa tolerance tunaiapply, hatulazimishani, hatuforce mtu abebe opinion yetu, lakini sisi tunasema kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakum dinukum waliya dini. Sisi tuna dini yetu na nyinyi pia mko na dini yenu, na from pale kila mtu atatekeleza dini yake bila kumlazimisha mwenzake, na hapo ndo tolerance ina apply katika dini yetu. Brother na sister, sherehe hizi simfikishie ndugu yangu ama dadangu mwingine ambaye kwamba maybe anaweza kuwa juu, ama pia unaweza mtumia hii video inshallah, na maybe inaweza kuwa ni sababu ya mimi na wewe watu wengine wakaongoka na Allah akatupenda akatuingiza janna. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.